Cute Flora Home Remedies. Welcome.
Karibu katika YouTube channel yangu. Please subscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike pia na wala usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Leo nimekuja na mada inaitwa jinsi ya kung'arisha ngozi. Unang'arisha ngozi yako inakuwa laini, inang'aa. Siri ya Wakorea kuwa na ngozi laini, teke na kuwa na baby face. Leo nitakuelekeza namna ya wewe nyumbani kwako jinsi ya kufanya. Kwanza kabisa, nyanya, ndimu, aloe vera gel, manjano au binzari, carrot pia. Jinsi ya kutengeneza: chuja, Kijiko kimoja cha aloe vera gel. Changanya vizuri. Vijiko viwili vya manjano. Changanya vizuri kabisa. Na huu ndio mchanganyiko wangu. Tumia mchanganyiko huu kupaka mwili mzima. Kama una biharusi pia unaweza ukatumia mchanganyiko huu kumfanyia biharusi wako, au ukatumia kufanya wewe ili kung'aa ngozi yako kuwa nzuri teke. Kazi ya mchanganyiko huu, kwanza kabisa inafanya kazi ya kutoa ngozi iliyochoka na kukupa ngozi ambayo inang'aa. Pia inasaidia wale wenye matatizo ya chunusi, weusi katika macho, makovu, wenye vishimoshimo katika ngozi zao, pia wenye visunzua. Usisahau kuwa hii inafanya kazi ya kuua ile ngozi ambayo imechoka ya kwanza, kuitoa kabisa na kuibambua kabisa na kukupa ngozi yako teke asilia uliyozaliwa nayo. Utatumia mchanganyiko huu kwa kutwa mara mbili, yaani asubuhi pamoja na jioni. Pia tumia kwa muda wa wiki moja tu, utaona mabadiliko ya haraka kabisa katika ngozi yako. Tafadhali hakikisha unanawa kwa kutumia maji ya uvuguvugu unapomaliza kutumia scrub yako. Kama utaitumia kwa mwili mzima, tafadhali tumia kuoga mwili wako wote ili kuweza iweze kutoka na mafuta yaliyovutwa yaweze kutoka kabisa. Hii itakupa baby face. Subscribe hapo kwenye alama nyekundu ilipoandikwa subscribe. Usisahau kulike pia, usisahau kucomment chini kabisa kwenye comment section.
Cute Flora Home Remedies. Welcome.